Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, Amdi Mtei, na niombe kwanza radhi kwa ambao wanaolalamika kwamba story ni fupi. Mpenzi mtazamaji, siwezi nikaweka story ndefu kwa sababu inachosha alafu pia inaboa. Ni bora iwe hivi hivi fupi ili tuweze kuielewa zaidi, iendelee kubaki akilini mwako muda wote unapotembea, una kila sehemu unakuwa unaikumbuka story. Ni rahisi wewe kuikumbuka kwa mapema mno. Lakini pia jambo la pili, mpenzi mtazamaji, niseme tu kuna kijana anaitwa Frenki ambaye kijana huyu atatupa ushuhuda ambao utakufumbua mambo mengi mno. Nyinyi hawa watu ambao wanaojiita watumishi wa Mungu, wanaojifanya ni watumishi wa Mungu, jamani, hawa watu ni wabaya vibaya mno. Hawa watu ambao mnakutana nao kanisani wanajifanya kwamba ni watumishi, hawa watu ni hatari. Yaani usipokuwa nao makini, kama hauna imani, Mungu wangu, yani wanakufanya wewe ndio kama, yani sijui nisemeje, kama kwa wale ambao wanaopenda mchezo wa bondia wanaitaga punching bag, yani watakufanya wewe ni sehemu yao yani ya kujifunzia mafunzo yao ya kichawi. Yani hawa watu ni wabaya mno. Mpenzi mtazamaji, mtu anajifanya ni pasta lakini sio pasta, ni hatari. Naomba kijana huyu ambaye akifahamika kama Frank, nitawekea hapo, mtamsikiliza ushuhuda wake. Ni yani inasikitisha vibaya mno. Mtu anakuja nyumbani kwako anajifanya anakuja kukuombea, lakini ni mbaya vibaya mno, hafai. Mpenzi mtazamaji, hiyo nitakuwekea hapo, na pia group la WhatsApp nitaenda kuliunga kwa ajili ya kijana, tutakuwa naye baada ya kusikiliza hiyo story. Baada ya hii namba sehemu ya 21, mkishasikiliza story yake, basi tutakutana naye katika WhatsApp group ambapo mtaongea naye, mtamuuliza maswali yote ambayo unahitaji kumuuliza, basi tutakuwa naye pale. Kila mtu mwenye hitaji lake basi atamuuliza pale. Amdi Mtei, na tuendelee katika sehemu yetu ya 21. Wakati nikiwa nimetoka kanisani, Angel Devil hakuwepo nyumbani. Nilimuuliza Rosemary, wifi yako kaenda wapi? Rosemary alinijibu, ameniaga anaenda buchani kununua nyama. Kabla sijaketi chini, Angel Devil naye huyo alikuwa amerudi. Mkononi mwake alionekana amebeba kijimfuko cheusi. Akili ilinijia kwa haraka, nikahisi itakuwa ni nyama. Lakini nilijiuliza, imekuwaje leo Angel Devil kapata hamu ya kula nyama ya buchani? Na desturi yake ni nyama za binadamu pindi tuwapo kwenye ibada. Nafsi ilinituma kukagua kimfuko kile kabla Rosemary hajakabidhiwa ili apike, kusudi kama ni kitu kibaya asije kujua lolote. Kumbuka Rosemary ni mfanyakazi, hajui kwamba Angel Devil ni jini na wala hajui kwamba mimi na Angel Devil ni wanachama wa Freemason. Ndipo nikampokea Angel Devil kile kijimfuko, lakini nilipojaribu kunusa nyama ile haikuleta harufu ya mnyama kabisa. Ni dhahiri kwamba ilikuwa ni utumbo wa binadamu. Nilijisikia vibaya sana kwa tabia hii ambayo Angel Devil ameanza tangu alipobeba mimba. Wakati mwingine alimwambia Rosemary, najisikia leo kula nyama. Rosemary alimjibu, pesa sizipo, nunueni, mimi kazi yangu ni kupika. Angel Devil alimwambia, sio nyama ya buchani, najisikia kula nyama utumbo wa mtu. Rosemary alicheka sana akidhani anayoyasema Angel Devil ni sehemu ya utani, lakini ukweli halisi ulikuwa nyuma ya panzia. Nilifikiria sana wakati nimeshika kile kimfuko, nikaona kwamba endapo Rosemary nitampa apike, je, nini kitaendelea akijua ile nyama si ya buchani? Lakini pia nilijiuliza, hata kama asipojua, ina maana hataonja jikoni? Nilimwambia Rose, kalale tu leo, nitakusaidia kupika, kikiiva nitakuita.
Rosemary alipatwa na mshangao, nahisi kichwani kwake alikuwa na maswali mengi sana. Imekuwaje leo bosi apike? Alining'ang'aniza, kaka acha tu nipike maana najihisi kuchoka. Niliona kama atazidi kunichanganya, nikatoka nje na kile kijimfuko. Nilienda moja kwa moja nikafungua chemba ndogo ya shimo ya choo na kutupa kijimfuko kile alichobebea nyama. Mara baada ya kufanya hivyo nirudi ndani kisha nikaingia chumbani kusudi nikigombana na Angel Devil Rosemary asisikie. Uso wa Angel Devil ulionekana kuboreka. Jicho lilibadilika rangi kwa hasira isiyo na kifani. Aliniuliza, umepeleka wapi mzigo niliokupatia? Nami nilimjibu, nimeutupa chooni. Angel Devil alicheka kwa mfululizo kisha akaniambia, nimemuonea huruma binti wako wa kazi, nikaenda kutafuta nyama ya mtu mwingine, alafu unanidharau kwa kutupa. Nikathibitishia kwamba siku ukija na kumkuta Rosemary ni maiti tusilaumiane. Baada ya kusema hayo, alipanda kitandani kulala. Niliwaza sana tena sana kwamba endapo Rosemary atauawa, hatima yangu itakuwa ni nini? Wazo likanijia kumsimamisha kazi Rosemary arudi kwao. Siku iliyofuata majira mchana, nikiwa nimeketi kwenye garden ya nyumba yangu, nilimuita Rosemary. Alifika na nikamwomba akae chini nizungumze naye kidogo. Rosemary, kwa sasa naomba upumzike kidogo kikazi, namaanisha uende nyumbani, nitakuita tena. Rosemary alikuwa mnyonge ghafla, kisha akaniambia, kaka, mimi nitaenda wapi kumbuka uliponitoa? Yaani mimi kila sehemu ninapofanya kazi ni mkosi. Nilimwambia sio mkosi, isipokuwa hali ya maisha imebadilika. Sitapata fedha za kukulipa kwa kipindi hiki. Haikuwa rahisi kwa Rosemary kuamini kwamba nitakosa fedha za kumlipa kwa sababu mshahara wake ni kiwango kidogo sana. Kumbukumbu ilinijia kichwani siku ambayo nilikutana na Rosemary. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mwisho wa mwezi. Nilikuwa nimetoka katika loji zetu za Freemason ambapo kila mwisho wa mwezi wanachama wote wa Freemason tunakutana na kufanya mitambiko, ikiwa ni ibada ya damu na kafara ya binadamu. Baada ya hapo tunapatiwa kiasi fulani cha fedha. Wakati nikiwa njiani nikakutana na dada mmoja. Alisimamisha gari nami sikujali nikasimama. Aliniambia, kaka samahani, naomba msaada wako nisaidie japo fedha ya kula. Alisema dada yule niliyemkadiria kwa umri kama miaka 22. Nilimjibu, jina lako unaitwa nani? Ndipo akaniambia naitwa Rosemary. Nilipata wazo kuliko kumsaidia 200,000 ya chakula, bora nimpe kazi itakayompa kula na kulala. Nilimfungua mlango wa mbele kisha akaketi pembeni yangu. Wakati tukiwa njiani, foleni kubwa ya magari kutoka Buguruni Sheli kuelekea Tabata Barakuda ilituweka sana njiani. Nilitumia fursa ile kumhoji Rose kuhusu maisha yake kwa kifupi. Samahani kama nitakuwa na kukwaza kwa maswali yangu. Rosemary alijibu, bila samahani kaka. Kitu gani kimesababisha mtaani na unaomba omba? Rosemary alinijibu, nilikuja Dar kutafuta kazi lakini mpaka leo hii sikufanikiwa kupata. Nisaidie kaka, kwa sababu hata nauli ya kurudi kijijini nimekosa. Nilimwambia Rosemary kama yupo tayari kufanya kazi za ndani twende naye nyumbani kwangu. Nilimwahidi kumlipa ujira mzuri kila baada ya mwisho wa mwezi. Nilifika nyumbani na binti huyu kisha nikamkabidhi kwa Angel Devil kama dada wa kazi. Kumbukumbu hili nifanya nizidi kumwonea huruma Rosemary. Niliona njia rahisi ya kumwokoa maisha yake ni kumuunganisha na yeye katika chama. Hapo Angel Devil hata mtamani, kwa kuwa sheria Freemason ni kudumisha upendo, amani baina ya wanachama wake. Yoyote atakayekiuka basi kifo kitakuwa haki yake.
Wakati nikiwa naishi hapa Dar es Salaam, nilikuwa nikisali kanisa la mchungaji mmoja ambaye naye ni mwanachama mwenzetu. Nilimwambia Rosemary ajiandae Jumapili tutakwenda kanisani wote mimi na yeye, lakini pia nilimwahidi kufanikiwa kwenye maisha yake, achilia mbali mshahara nilokuwa nikimlipa. Siku ya Jumapili asubuhi niliondoka na Rosemary mpaka kanisani kwetu ambapo waumini wa kawaida nao wanasali humo. Kanisa hili lilikuwa linajaza sana siku ya Jumapili kuliko siku nyingine. Watu kutoka wilaya ya Kinondoni, Temeke na wilaya ya Pwani walikuwa wakifika kanisani hapo kupokea miujiza. Watu wenye shida mbalimbali kama vile magonjwa walipokea uponyaji. Hakika mchungaji huyu aliaminika kama kiongozi aliyewekwa na Mungu kutatua shida za wanadamu. Huduma ya maombi ilianza ndani ya kanisa. Idadi ya watu ilikuwa kubwa mpaka wengine walikaa nje ya kanisa. Wakati mwingine waumini walikuwa wakigombania kukaa ndani huku wakiamini kwamba waliopo ndani wapo karibu na upako. Waumini wengine walijisahau kabisa na kumthaminisha mchungaji huyu na Mungu. Mara baada ya maombi kuanza, mchungaji alitoa kachifu yake ya kifutio uso kisha alianza kuipepea juu. Wakati huo alikuwa akiongea lugha ambayo waumini wengi waliamini kwamba ananena kwa kilugha, lakini sivyo. Alikuwa akiyatamka maneno ambayo huwa tunatamka wakati tukiwa ndani ya loji zetu. Waumini walidondoka isipokuwa wale ambao ni Freemason walikuwa wamesimama. Ghafla Rosemary naye alianguka. Sikushangazwa sana na hilo kwa sababu siri ya kanisa hili nililijua. Na pia niliona kitendo kile cha Rosemary kuanguka kinapunguza imani ya kumwamini Mungu. Hivyo wakati nitakapomweleza habari za Freemason hatokataa kujiunga kwa sababu mwili wake una ujazo wa mvuvio wa Lucifer. Kwa hiyo kumbe hapa tunapata somo, ina maana unapokuwa unaenda kanisani, unaombewa, unaanguka, hii unakuwa moja kwa moja unakutanishwa na shetani. Na huyu mchungaji ambaye anayezungumziwa hapa, kiukweli huyu kaficha, lakini hacha tuweke wazi. Hacha tuweke wazi. Mchungaji ambaye watu wake wanatoka Kinondoni, wanatoka Temeke na wanatoka wilaya ya Pwani, si mwingine mchungaji huyu bali ni Josephat Gwajima, ambaye wanaotoka Kinondoni, Temeke, uzao wa Temeke wanakuja Ubungo Kinondoni, wanakuja Ubungo Pwani, wanakuja Ubungo Pwani. Anayezungumzia huyu ni hii pwani ya Kibaha. Ni kweli kabisa, watu wanatoka Kibaha wanakuja kwa Josephat Gwajima. Kuanzia hapa, kuanzia Ubungo mpaka unafika Kibaha, Kibaha hii kwenda mbele mbele huko, hapa katikati hakuna kanisa la aina yoyote ambalo lina au kuna mchungaji ambaye mwenye jina zaidi ya Josephat Gwajima. Kwa hiyo wengi huwa makanisa yaliyoko hapa katikati ni makanisa madogo madogo. Kwa hiyo hivyo wengi wanatoka kule wanakuja moja kwa moja hadi kwa Gwajima. Na kwa Gwajima ni watu kweli wanakaa nje, na wengine huwa wanakuwa mtu ambaye amewahi kusali kwa Gwajima anaelewa hichi ninachokimaanisha. Kwa yoyote ambaye anasikiliza hapa anasali kwa Gwajima, ni kweli watu wanakaa nje, watu wanakaa ndani, watu wanagombania kukaa ndani. Mmoja wa watu ambao wamewahi kusali kwa Gwajima, mimi nimewahi kusali kwa Gwajima. Ilikuwa ukitaka uwahi siti basi ni saa 3 asubuhi uwe pale ndio utapata siti ya ndani. Lakini hiyo saa 3 siti ya ndani unaipata nyuma mwisho. Kulikuwaga kuna floor, kuna watu wa chini na floor ya juu, kwa kuna juu na chini. Kwa hiyo sisi ukifika pale saa 3 saa 4 unapata siti ya mwisho kabisa huku. Kwa hiyo ili wahi upate siti ni saa 1 saa 2, na kati hapo ibada inaanza saa 5 mpaka saa 10. Kwa hiyo hapo kidogo, mpenzi mtazamaji, haina haja ya kuficha. Huyu mchungaji ni Gwajima Ndo anayezungumziwa hapa. Na ni kweli lugha ambazo wanazozitamka hizo lugha, hebu tumia akili yako ya kawaida, hizo lugha umewahi kuzisikia wapi? Kama wewe ni Mkristo unamwamini Yesu, katika uponyaji ambao alikuwa anaufanya Yesu, kuna lugha yote tofauti ambayo alikuwa akiitumia, tofauti na wewe ambao unaoifahamu, tofauti na wewe ambao ipo kwenye Biblia? Ananena lugha ambayo wewe huifahamu, watu wanaanguka. Ina maana kile anachokifanya wewe unavyoanguka, tayari anakuwa anakukabidhisha kwenye mikono ya shetani. Na wengi, unajua wengi tayari mmeshajiunga na Freemason bila kutoa kafara, yani bila kufanya yale ambao Freemason wanayafanya, tayari nyinyi mmeshaunganishwa kule tayari. Na ubaya ni kwamba unaunganishwa alafu unakufa maskini. Hiyo ndo shida. Bora uunganishwe ujue kabisa bwana, mimi nipo Freemason, nafanya hiki na hiki, napata hela, lakini sasa unajikuta unaunganishwa alafu bado ni maskini. Kweli hivi vitu vinasikitisha sana kiukweli, vinasikitisha sana sana. Mwisho wa dunia umefika, wachungaji wa uongo watakuja. Hivyo nawaambia hii video, na hapa na siri nyingine. Hii video ambayo mliona alitoa Josephat Gwajima hapa kati, yule ni yeye, yule, ile video haijaeditiwa, hakuna chochote pale ambacho kimeeditiwa. Yule ni yeye kafanya kitu ambacho pale kilichofanyika ni kwamba alitakiwa tu yule mwanamke sura yake isionekane, yani ndo ungwana ambao yeye kaufanya, ila ile ni kafara kafanya, yani pale kafanya kafara kubwa vibaya mno. Yani nyinyi ambao wote ambao mko, sio nyinyi, hata mimi niliona ile video. Sisi wote ambao tulikuwa tunaitazama ile video, tulikuwa tunashangaa, tunarushiana WhatsApp, tunashare nini. Yeye ndivyo nyota yake inavyozidi kung'aa, sio kwamba tunamharibia, ndivyo nyota yake inavyozidi kung'aa. Ile ni adha, ile ni nani alipewa na Freemason kwamba unatakiwa ufanye hivyo ili jina lako lipande juu. Ni kweli ukitizama Gwajima jina lake lilikuwa tayari kama linaanza kushuka, linaanza kufifia, wanaanza kupanda juu wachungaji wengine. Kwa hiyo kafanya vile, sasa hivi yupo wapi? Kwa mnaosali kwa Gwajima kabla ile video niambie, na sasa hivi kuna ujazo upoje kanisani? Hebu niwekee comment hapo kila mtu asome, au tukutane kwenye group letu WhatsApp, mpenzi mtazamaji, ambao namba yangu ni 0686 12 68 66. Basi we nitumie message WhatsApp, andika niunge, basi mimi nitakuunga kwenye group. Kuanzia leo nataka niunde group. We tuma tu niunge, basi nitakuunga. Hebu tuwe tunakutana kule jamani, tuwe tunajadili vitu kama hivi. Ile video ile ni Gwajima copyright. Au unasema umeeditiwa pale, hamna mkono wa bouncer una misuli, ule mkono una misuli. Na kama umeeditiwa ina maana yule mtu kaediti vipi? Kwa video za kueditiwa, sisi ambao tuna edit, sawa, video ya kueditiwa, mwili una uwezo wa kutoa kichwa cha mtu ukaweka kichwa cha mwingine, lakini mwili unavohama kile kichwa hakiwezi kuhama. Kile kichwa kinakuwa kimebaki sehemu moja, ila mwili hauwezi kuhama. Lakini yeye anakwambia ni mwili wa bouncer. Mwili wa bouncer, hamnaga bouncer mwenye garden love hata siku moja, hata siku moja, asikwambie mtu. Hakuna mwanaume ambaye anayekwenda gym akawa ana nywele kifuani hata siku moja. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, yule ni vitu ambavyo kiukweli nafikiri tutakutana WhatsApp, tutajadili sana WhatsApp. Amdi Mtei, niseme tu usikose sehemu ya 22. Bye bye.